Mwanachuoni mmoja alimkuta baba mmoja akiwa katika bustani, kalima vizuri, na yule mwanachuoni alikuwa ni kiongozi. Namna alipokuta mandhari ya bustani alipendezwa sana na yule mzee aliokuta pale amelima ile bustani vizuri, lakini alimuuliza yule mzee, unajua chochote katika Qur'an? Asema sijui chochote katika Qur'an. Hapo ilimkera yule mwanachuoni, akamshika yule jamaa, yule mzee akamshika, kaenda naye, akataka kummaliza kabisa asiwepo kwenye ulimwengu. Akaijalia siku ya hukumu yake, siku ya Ijumaa, akawaambia walinzi wake waende wakamtenge ndani ya gereza. Lakini wakati anatembea tembea akakutana na mtoto. Yule mtoto akawa anazuia wale wanyama wake aliokuwa amewapanda. Yule mzee kitendo kile kikamkera mno, lakini akamuuliza, wajua chochote katika Qur'an? Amwambia naam. Akamsomea sura moja katika Qur'an. Alivyomsomea yule mzee alifurahi mno, akamwahidi yule mtoto, kama kuna chochote ambacho unahitaji mimi nipo. Akamwandikia na barua kabisa na namba akampatia, akamwambia chochote unachokihitaji njoo, mimi nipo, nitakitimiza. Lakini yule mtoto alienda nyumbani. Alipofika nyumbani yule mtoto akamkuta baba yake hayupo. Kamuuliza mama yake, baba yuko wapi? Kamwambia kachukuliwa. Kachukuliwa na nani? Na huyo mwanazuoni. Alivyochukuliwa na yule mwanazuoni, yule mtoto kikamkera kitendo kile, akadamka asubuhi ya ile siku ya Ijumaa, akakuta baba yake kashawekewa kamba shingoni. Lakini wakati anataka kuitekeleza ile hukumu, mtoto akasema hapana, usifanye hivyo, uliniahidi ukaniambia chochote nitakachokihitaji utakitimiza. Lakini akamwambia huyu ni mjinga, hajui chochote, kwa nini nimwache? Kwa nini simfekelee moja kwa moja? Akamwambia hapana, ile sura niliyoisoma kule ukafurahi ni fimbo za huyu mzee ndo zimenifikisha hapa, mpaka nikakusomea ile sura, ni huyu mzee kanipigania kweli kweli mpaka nimeisoma ile sura. Kwa hiyo kama ni mjinga, mjinga baba yake. Baba yake hakumtekelezea yale aliyokuwa anahitaji yeye. Unafunzwa nini katika kisa hiki? Ikiwa wewe huwezi, umeshindwa, ulikosa fursa ya kusoma dini ya Uislamu, hebu pigania sana kumpata mtoto ambaye ni mwema, kumfundisha mtoto wako, hata siokuwa kwako, nenda katafuta wa mtu mfundishe, huyo huyo atakuja kuwa msaada kwako. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.